Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, jopo la mawakili wa serikali limetoa sababu za kupinga kesi ya kuzuia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika hatua hiyo, jopo hilo likiongozwa na wakili mkuu wa serikali Mark Mulwambo, Erigi Rumisha na Ayubu Sanga limebainisha kuwa maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo hayana mashiko ya kisheria. Pia wamedai kuwa maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA Bob Wangwe, Bubelwa Kaiza na Ananilea Nkya wakitaka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio isimamie yamekiuka kanuni ya 5(2)(d) ya maboresho ya sheria na masharti mbalimbali. Nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na baadhi ya mawakili na wameeleza haya. Mimi ni Tumika Raba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Sisi tunaamini kama wanachopinga ni kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria ambayo imempa waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni kwa ajili ya kuendesha uchaguzi, basi kuna utaratibu mwingine ambao walitakiwa kuufuata na sio kwa njia ya mapitio. Walitakiwa kwenda kufungua shauri la kikatiba kupinga sheria hiyo iliyompa waziri mamlaka ya kutunga kanuni. Kama mahakama ikiwakubalia, basi hizo kanuni pia nazo zinaondoka. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunatofautiana na wenzetu. Tumepeleka hoja zetu za mapingamizi mbele ya mahakama na wao wameweza kujibu na wameleta hoja. Kesho tunategemea wataleta hoja zao kwenye maombi yao na sisi tutajibu hoja zao katika maombi yao, alafu tutaiachia mahakama. Mahakama imesema kwamba itatoa uamuzi wake kwa tarehe ambayo itakuwa inaona inafaa.
Maombi hayo ambayo yameletwa yana hati ambayo ina mapungufu, hati ya madai ambayo ina mapungufu, akidai kwamba kuna fakti au maelezo ambayo yanapaswa kuwepo kwenye maombi lakini pia na kwenye kiapo. Kimsingi kwa tumesikiliza hizo hoja na sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala ambayo inaambiwa ni ya kikatiba, sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala haipo kwenye kisheria. Kwa siku ya kesho tunaendelea. Kwanza tunaendelea na maombi ya msingi ya kuomba hicho kibali, lakini pia upande wa serikali kama wana majibu ya nyongeza watajibu kwenye maombi yetu.